Hatimaye mara baada ya mchezo wa ngao ya jamii kati ya klabu ya Dar es Salaam Young Africans dhidi ya wekundu wa Msimbazi Simba katika uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam majira ya saa 1 kamili na jioni kumalizika, na hatimaye klabu ya Dar es Salaam Young Africans kuibuka na ushindi wa bao 2-1. Magoli ya Dar es Salaam Young Africans yakiwekwa kileleni na Fiston Kalala Mayele dakika ya 50 na pia akarudi kambani mara ya pili akifunga bao la pili dakika ya 84 na kupelekea klabu ya Dar es Salaam Young Africans kupata ushindi wa mabao 2-1. Tukumbuke klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba ndio walikuwa wa kwanza kabisa kupata bao la kuongoza kupitia kwa mchezaji wao Pape Othman Sako dakika ya 25 akimalizia pasi safi kabisa na murua kutoka kwa Clatous Chota Chama. Hivyo mara baada ya mchezo huo kutamatika kuashiria kwamba ni rasmi sasa ligi kuu Tanzania bara msimu wa 2022-2023 umefunguliwa rasmi. Hivyo mara baada ya mchezo huo kutamatika, mchambuzi wa masuala ya kimichezo kutoka Azam TV namzungumzia Alli Kamwe ameandika mambo 10 aliyaona katika mechi ya leo kati ya Dar es Salaam Young Africans dhidi ya wekundu wa Msimbazi Simba. Alli Kamwe kupitia ukurasa wake wa Instagram ameandika mambo 10 aliyaona katika mechi ya leo. Alli Kamwe ameanza kwa kuandika mambo 10 niliyoona Yanga vs Simba. Namba 1, Dar es Salaam is green and yellow. Beauty beauty, Yanga bingwa tena. Kuna raha kubeba ubingwa, halafu kuna raha ya kubeba ubingwa kwa kumfunga mtani. Wananchi. Namba 2, Yanga wameshinda kikubwa mbele ya Simba. Mayele ameshinda mechi yake kibabe mbele ya Inonga. What a player, what a moment. King Mayele ameamua tena ngao ya jamii. Namba 3, tactically Nabi alikosea dakika 45 za kwanza, akapatia dakika 45 za pili. Kivipi? Role ya Aziz Ki sio wa kucheza pembeni. He is the best kwenye zoni ya 14. Kwenye 4-2-3-1 Aziz kuwa pembeni kulifanya Yanga ikose balance walipokosa mpira, huku Sure Boy na Aucho wakivutika kwa pamoja. Simba walipokuwa wakifanya build up ikawa rahisi kwa Chama kupokea mpira nyuma ya mgongo wao. Namba 4, dakika 45 za pili Aziz Ki alirudi kama namba 10. Fei akashuka chini, Morrison na Morocco akaja kuwapa Yanga uhai kwenye mapana ya uwanja. Tactically hapa Nabi akaurudisha mchezo kwenye mkono wake, huku Zoran akifanya makosa mawili kwa upande wake. Yapi? Namba 5, sabu ya Chama labda kama kuna shida ya fitness, lakini sio Okwa wala Okla anayefikia uelewa wa mbinu wa Chama. Usahihi wa pasi na utulivu kwenye box la mpinzani, bado Okwa na Okla hawajapata linki nzuri kati yao. Namba 6, kosa la pili ni ile sabu ya Kanut. Kwa nini? Kanut alikuwa sharp na alireact haraka. Kuna pasi za hatari za Yanga. Viungo wa Yanga walisumbuka sana kuona njia ya kujenga shambulizi Kanut alipokuwa katikati. Namba 7, Aziz Ki anajua boli, ana maamuzi sahihi kwa wakati sahihi. Kama akielewana zaidi na Mayele pale juu, yale maelekezo yote aliyokuwa anayatoa kabla ya kupiga pasi yatageuka kuwa mabao. Namba 8, kwa mujibu wa sheria namba 12, Force and Misconduct, Henok hakustahili kuzimaliza dakika 90. It was a serious foul play. It was a serious foul play iliyohatarisha usalama wa mchezaji mwenzake, ilistahili kuwa kadi nyekundu. Namba 9, Outara ni kitasa cha maana. Changamoto ni Henok kukubali kuwa namba 4, lazima kuwe na kiongozi kati yao. Kuna makosa kiasi ya mawasiliano kwenye safu ya ulinzi. Namba 10, well done Kanut, well done Dickson Job. Nafikiri Bangala ana faida zaidi kiufundi akicheza kati kuliko beki wa kati. NB, yule mzungu ni Mandonga mweupe. Hayo ni mambo 10 ya Alli Kamwe aliyoyaona leo katika dabi ya Kariakoo, mechi kati ya klabu ya Dar es Salaam Young Africans dhidi ya wekundu wa Msimbazi Simba. Hivyo ni rasmi sasa, klabu ya Dar es Salaam Young Africans ama Yanga ndio mabingwa wa ngao ya jamii kwa msimu mpya wa 2022-2023, ikiwa ni mara ya pili mfululizo wakitwaa taji hilo. Endelea kusalia Habari Kwanza kwa habari mbalimbali za michezo na burudani. Habari Kwanza, habari kwa wakati.